Kariuki, KTN News, Nairobi.
Watu watatu wakiwemo mwanafunzi wa kidato cha tatu na mhubiri wa kanisa moja ni miongoni mwa watu ambao walipoteza maisha yao kwenye maandamano ya siku ya Jumatano katika sehemu ya Nyanza. Kati ya majeruhi 15 wa maandamano hayo waliofikishwa katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, 9 walikuwa na majeraha ya risasi. Wafanyabiashara katika soko la Jua Kali jijini Kisumu nao wanaendelea kukadiria hasara kufuatia moto ulioteketeza soko hilo. Bramwell Bwire anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kisumu.
Siku moja baada ya maandamano ya upinzani ya kulalamikia gharama ya juu ya maisha, matokeo yake yamekuwa na maafa na hasara. Watu watatu wakiripotiwa kupoteza maisha katika eneo la Nyanza, mmoja kati yao akiwa mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka kaunti ya Migori. Kwa mujibu wa familia yake, mwanafunzi huyo alikuwa nyumbani kwa ajili ya karo na taarifa za mauti yake zimewavunja nyoyo.
Na miaka 19, alikuwa mtoto wa shule, alikuwa anasoma Rabuor Kogelo form 3. Hadi wa leo alikuwa nyumbani juu hatukuwa na pesa yenye alifukuza school fee, ndio maana alirudi nyumbani.
Familia pamoja na viongozi wa Migori wakijitokeza na kushutumu kile wanachosema ni matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi wanapokabiliana na waandamanaji.
Watu wa human rights wafuatilie ama watusaidie kufuatilia hiyo kesi.
Watu wameenda maandamano Kenya mzima. Hatuelewi kwa nini Kisumu watu wakaenda maandamano lazima tupigwe na live bullets, lazima tuuliwe, lazima mali yetu zichomwe.
So you people stop killing us. Hii mambo yenyu ya kutupa tear gas mpaka kwa manyumba ya watu, kwa estates, hata kwa hospitali, we are not going hiyo, hatuendi kupokea maneno kama hiyo.
Hayo yakijiri, wafanyabiashara la soko la Jua Kali jijini Kisumu wanaendelea kukadiria hasara, wakilalamikia maandamano wanayosema iwapo hayangekuwepo huenda mali zao hazingechomeka. Katika kaunti ya Nyamira vilevile, wafanyabiashara wakilalamikia hasara wanayokadiria kufuatia maandamano hayo.
Pesa hasara nimepata hapa, gari moja kama ile Toyota ni gari ya milioni 3 na ni magari 7. Magari 7, gari moja ni 3.5. Nyumba imeungua, mashini ya rangi 5 imeungua, ya buffing imeungua, ya welding imeungua. Nimepoteza a lot of million.
Mi magari zangu mbili zimechomeka hapa, toolbox yangu imechomeka, nimerudi zero, but najua Mungu anajua sababu gani hapa imechomeka.
Mhubiri wa kanisa la Water of Life Bernard Ochieng wa umri wa miaka 43 aliyepigwa risasi katika eneo la Kondele ni mhubiri Kisumu japo mzaliwa wa Rongo. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Maandamano ya siku ya Jumatano bila shaka yalisababisha mauti, majeraha na hata uharibifu.